Nairobi kwanza ni exposure, kitu cha kwanza. Pili, kuna vitu tu huku vya binafsi, yani personal life tu ndo vinakuwa vinafanya na kuja kuja sana huku. Cha tatu pia na kolabo kadhaa hapa, lakini bado sijafikiria kwa mwaka huu kuanza kuziachia au kufikiria sana soko la hapa. Focus yangu iko sehemu nyingine kidogo, lakini nahisi mwakani nitaanza kuachia track zangu ambazo nimeshirikiana na artist wa Kenya, lakini kwa sasa hivi bado niko naachia project zangu mwenyewe kama unavyojua Janjaro peke yake, hamna featuring, hamna nini, na muda wote kuanzia sasa hivi nitaachia wimbo mpya pia. Nadhani utamsaidia kuwapea update, nadhani pia itakuwa exclusive hapo kama kawaida. Kuhusiana na muonekano wangu, outfit zangu, shows na lifestyle, kiukweli kwanza namshukuru mpenzi wangu, ni mtu ambaye yuko sana nyuma yangu, ananipush sana na hata sometimes kuna zile unatoka lakini anakuambia hii ukiweka na hii, hii itakaa, hii ukiweka hii na hii itakaa. Kwa hiyo ni mtu sahihi, kwa hiyo namshukuru sana. Nahisi ndo mtu ambaye huwa ananipangilia sana kuliko mtu yoyote, hata kuliko designer, kuliko na nadhani ndo anaweza kawa designer wangu pia.